Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha inaondoa tope lililojaa katika bwawa la Kalemawe Same, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kazi ya usanifu wa kina na kuandaa gharama kwa ajili ya ukarabati wa bwawa hilo kwa kuondoa tope, kukarabati utoro wa maji, kujenga msingi wa tuta na tuta la bwawa. Lakini serikali pia kupitia Wizara ya Maji imetenga fedha shilingi bilioni 1 ambapo ukarabati umepangwa kufanyika katika robo nne ya mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kazi hii imechukua miaka mingi sana ya kutoa tope katika bwawa hili la Kalemawe na hivyo kuathiri kazi za kiuchumi za wilaya ya Same, hasa jimbo la Same Mashariki kwa upande wa uvuvi na umwagiliaji. Je, waziri anaweza kuniambia kwamba kazi hii anakadiria itachukua muda gani? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Same wanataka wawe na uhakika kwamba kweli kazi hii inafanyika, je, serikali iko tayari kunisaidia nipate andiko hili la usanifu wa kina ili niweze kuwa na ushahidi kwamba kweli kazi hii itakwenda kufanyika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama tulivyoeleza katika jibu la msingi kwamba kazi hii imepangwa kufanyika katika robo ya nne ya mwaka wa fedha huu, tuendelee kumwambia Mheshimiwa mbunge aendelee kuwa na subra. Wizara au ofisi tunaendelea kupambana kuona namna ambavyo tunakamilisha kazi hii na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuondokana na changamoto hii. Lakini kwa kuwa tunataka turidhishe wananchi, ndio ambao wanapata changamoto kubwa ya kuenea na kuwepo kwa tope katika bwawa hili. Lakini kwa kuwa tunataka tumpatie nafasi ya Mheshimiwa mbunge cha kwenda kukizungumza kwa wananchi, tupo tayari na tutampatia hayo maelezo au hiyo taarifa ili sasa na yeye aweze kujiridhisha na kazi nayo iweze kuendelea. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, hili swali limeulizwa hapa bungeni mara nyingi sana na majibu ni haya haya yanayotolewa na serikali. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba leo niambie ni lini utakwenda kuliona lile bwawa la Kalemawe ili wananchi waamini kwamba serikali iko serious. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mama Anne Kilango. Mheshimiwa Spika, ni mwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba mara tu baada ya kukamilika kwa bunge hili ama kumalizika kwa bunge hili, nitahakikisha kwamba tunafatana pamoja, tunakwenda katika hila eneo ili kuona changamoto na kuona namna ambavyo tunaweza tukawasaidia wananchi wa eneo hilo. Mheshimiwa, nakushukuru.